Just in, mwanamichezo ni mtaalamu wa kuchambua mechi za wapinzani Khalil Ben Youssef inasemekana amewasilisha barua ya kuomba kuondoka Young Africans. Chanzo cha kuaminika kinasema Nabi amewapa sharti Kaizer Chiefs akitaka hatua na wataalamu watatu, lakini kuna dalili ya kukubaliwa wawili tena kwa mbinde, huku wakimshinikiza kufanya kazi na wazawa. Habari zinasema Kaizer Chiefs wako kwenye hatua za mwisho za kuachana na mtaalamu wao wa kuchambua mikanda ya wapinzani. Hivyo basi kocha Nabi ameombwa aende na Khalil Ben Youssef ambaye ndiye alikuwa mchambuzi wa mikanda ya video kwa wapinzani kwa klabu ya Young Africans. Wakati Nabi atakapoingia mkataba ama makubaliano na Kaizer Chiefs, atatakiwa kuandamana na benchi lake la ufundi, lakini halitazidi watu wawili mpaka watatu, kwa maana Kaizer Chiefs South Africa wana misingi wakitaka kushinikiza zaidi benchi la ufundi lihusishe wazawa ambao ni makocha ambao wanatokea South Africa. Kwa hiyo bado ni wakati mgumu kwa Nasreddine Nabi kujiunga na Kaizer Chiefs, lakini pia ni wakati ambao Khalil Ben Youssef amewasilisha maombi yake Young Africans ili kuweza kuruhusiwa kuondoka ili aweze kwenda kutafuta changamoto nyingine kama walivyofanya kwa kocha Nabi, lakini pia kama ambavyo inasemekana Gueldichi mkataba wake unaisha mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo utakapoisha naye anatimka kwenye kikosi cha wananchi. Hizi zinaweza zikaendelea kuwa ni taarifa mbaya kwa mashabiki wa Young Africans, kwa maana kikosi chao, benchi lao la ufundi ni kama linaisha sasa, kwa maana Cedric Kaze ambaye ni msaidizi bado wapo kwenye mazungumzo na hawajafikia makubaliano. Kwa hiyo tuendelee kuiombea Young Africans ili kusudi watakaporejea msimu ujao, lakini kikubwa uongozi upo imara, wapo kwenye mchakato wa kupata benchi jipya la ufundi ambalo litakuja kuipeleka Young Africans pale ambapo wao wanaamini watafika na pale ambapo wao wanatamani wangefika. Lakini kwa tetesi za chini kwa chini ni kwamba Fiston Kalala Mayele pia miongoni mwa watu ambao walishaomba kuondoka kwenye kikosi hicho cha Young Africans tangu mechi ya nusu fainali ya Yanga dhidi ya Marumo Gallants ya CAF Confederation Cup.